Karibuni sana. Kwa majina naitwa Dr. Ngajilo Musa, daktari wa mifugo. Nawakaribisha leo katika kipindi cha leo tunakwenda kuzungumzia ufugaji wa kuku wa mayai. Kitu cha kwanza mtakuwa kufahamu, mayai ni moja ya chakula muhimu sana kwa binadamu. Yanatuchangia kiasi kubwa cha protini kwenye mwili, lakini pia katika ukuaji wa watoto tuna uhitaji mkubwa sana wa protini ambayo inapatikana kwenye mayai. Kwa hiyo sasa ufugaji wa kuku wa mayai umekuja kuleta mwanga mpya katika kuhakikisha kwamba haya mayai yanapatikana kwa wingi. Kwa hiyo sasa ni namna gani sasa tunaweza kufuga hawa kuku? Hawa kuku wanahitaji mambo makubwa ya msingi matatu. Kwanza, yanahitaji mabanda mazuri ambayo yanaweza kuwatosheleza, lakini pia yanahitaji chakula kizuri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuzalisha mayai ya kutosha. Lakini kitu cha tatu, wanahitaji huduma ya maji. Kwa hiyo unapoenda kuamua kufuga kuku wa mayai, hakikisha hivi vitu vitatu unakuwa navyo kwenye mazingira yako. Kuku wa mayai au tunaita layers, wao huwa unanunua, ukinunua kifaranga kuanzia siku moja, kuna namna ambavyo unatakiwa kumhudumia mpaka aweze kufikia hatua ya kuanza kutaga. Kitu cha kwanza ni kuzingatia mazingira yapo, kwa sababu wanakuwa ni wadogo, basi wanahitaji nyuzi joto ambayo itawezesha wao kuweza kukua vizuri. Kwa hiyo unapoendesha bandala, unapopeleka nyumbani, unapotoka kuwachukua au kununua vifaranga hawa, hakikisha kwamba unaweka brooder. Kwa kitaalamu ni eneo ambalo linakuwa limewekwa joto. Aidha unaweza ukatumia jiko la mkaa ama unaweza ukatumia taa za umeme zenye wati kubwa. Kwa hiyo joto hili utakuwa unaliweka ili kuhakikisha hawa vifaranga wako wanakuwa salama, hawawezi kupigwa na baridi. Lakini pia pale unapoingia mlangoni, vyema kuweka foot bath, sehemu ya kunawisha miguu ambayo inakuwa ina dawa, ambazo hizo dawa zinasaidia kuua vimelea ili kuhakikisha kwamba wale vimelea haviingii kwenye banda lako. Kitu kingine cha muhimu ni kwamba ni vizuri ukawa unashauriana na wataalamu mara kwa mara, hasa kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia kuhusiana na mabadiliko ya uzalishaji wa mayai, kwa sababu kuna kipindi mayai huwa utagaji wa kuku unapungua kulingana na hali ya hewa. Kwa hiyo unaweza ukaingia hofu kuhisi kwamba kuku wako wana shida, lakini kumbe ni hali ya hewa. Kwa hiyo mara nyingi ikitokea hivyo, jaribu kushauriana na wataalamu, lakini pia kushauriana na wafugaji wenzako, unaweza kupata elimu zaidi. Kwa hiyo kama unahitaji pia mayai, kufanya biashara ya mayai, pia tunakukaribisha. Yapo mayai mengi unaweza kununua na kwenda ukafanya biashara, lakini pia kama utahitaji kufuga, pia tunavyo vifaranga vya kuku wa mayai. Unaweza ukapata vifaranga vya kuku wa mayai na ukaenda ukavifuga vizuri. Lakini pia tunatoa huduma ya matibabu, chanjo na huduma zote muhimu ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kufuga pasipokuwa na shaka yoyote. Kwa hiyo kuku mara nyingi layers huwa wanapokuwa wadogo, wakati tunawaandaa kabla hujapeleka kwenye cages, huwa wanapenda mazingira ya kupanda juu, kurukaruka na kucheza. Kwa hiyo ni vizuri kuwekea vitu ambavyo vitawafanya wasiwe na stress ili waweze kuwa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawekea miti au mbao ambao hizo watakuwa wanapanda juu, wakati mwingine wakilala huko juu na kuwafanya wanakuwa comfortable kwa sababu ni nature yao. Tunajaribu kuwatengenezea mazingira ambayo ni comfortable kwao. Lakini pia kitu cha msingi cha kuzingatia unapopokea vifaranga, hakikisha kwamba vifaranga unapopokea unahesabu idadi ya vifaranga ulivyovipokea, na pia hakikisha unazingatia idadi ya vifaranga iendane sambamba na idadi ya vyombo vya kulia chakula na vyombo vya kunywea maji, ili sije katokea kuku wengine wanakuwa wakubwa lakini wengine wanadumaa. Kuna mambo mengine ambayo kitaalamu tunatoa huduma, kama vile kuna kipindi ambacho kuku huwa wana tabia ya kudonoa mayai au unakuta wana tabia ya kudonoana. Sasa hali hii inapojitokeza, jitahidi kukutana na mtaalamu, anaweza akakushauri kutumia madini ili kuweza kuhakikisha kwamba wale kuku wako kama wana ukosefu wa madini wapate madini ya kutosha. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo tunatumia kufanya debeaking, ambao huwa tunapunguza midomo ya wale kuku ili wasiweze kudonoa mayai au wasiweze kudonoana ili usije ukapata hasara. Kwa hiyo keji ina faida nyingi. Faida ya kwanza, inakusaidia kuokota mayai. Mayai inakuwa ni rahisi kuokota kwa sababu kuku wanavotaga yanadondoka chini ya kuku. Kwa hiyo kuna sehemu maalum ambayo mayai yanapokelewa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wewe kukusanya yale mayai. Faida ya pili, inabana nafasi. Keji moja inaweza kuweka kuku 120 au kuku mpaka zingine sasa mpaka kuku 150. Kwa hiyo maana yake sehemu ambayo unahitaji mabanda 10 unaweza kukuta unatumia mabanda 5 kwa ukitumia cages. Lakini pia cages zinasaidia urahisi wa kuwanywesha kuku wako maji na kuwapatia chakula, kwa sababu ina mfumo ambao ukiweka maji kwenye tenki yanakuwa yanaenda moja kwa moja na yanapokelewa kwenye zile tunaita kwenye zile tips ambazo kuku wanakuwa wakigusa pale wanapata yale maji. Kwa hiyo inakuwa huna haja wewe ya kuweka maji mara kwa mara, ukishaweka kwenye tenki maana yake umeweka ni mara moja. Faida nyingine pia inarahisisha kwamba kuku wako hawezi kupata magonjwa mara kwa mara, kwa sababu kwenye cages wakishajisaidia kinyesi kinashuka chini. Kwa hiyo ina maana wao wanakuwa wanakaa kwenye sehemu safi na kinyesi kinakusanya sehemu moja. Lakini kitu kingine cha muhimu sana kwenye cages ambacho kinasaidia, inakusaidia wewe kujua ni kuku gani ametaga na kuku gani hajataga. Unapookota yai ukiona kuku wako kila siku unakosa yai eneo lake, basi utajua huyu kuku ana shida au ana changamoto ya kutaga, na unaweza kujua namna gani ya kumuondoa ili kupunguza hasara ya kumlisha na vitu vingine. Kwa kama kuna magonjwa yanakusumbua muda mrefu, unaweza kutuletea sample tukapima na tukajua kwamba kwenye shamba lako kuna shida gani. Lakini kitu cha msingi cha kuzingatia sana kwenye ufugaji wa kuku ni lazima uhakikishe unaweka ulinzi wa kutosha dhidi ya magonjwa. Kwa kitaalamu tunaita biosecurity. Kwa mtu anapoingia bandani, hakikisha bandani kunakuwa kuna protective gears, kwa maana koti na gumboot. Kwa hiyo mtu yeyote mgeni anapokuja basi avae vile gears ndio aweze kuingia kwenye banda lako kufanya shughuli yoyote ile anayokusudia. Lakini pia pale unapoingia mlangoni, vyema kuweka foot bath, sehemu ya kunawisha miguu ambayo inakuwa ina dawa, ambazo hizo dawa zinasaidia kuua vimelea ili kuhakikisha kwamba wale vimelea haviingii kwenye banda lako. Kwa hiyo ufugaji wa kuku wao wa mayai umeleta tija sana kwenye jamii, kwa sababu umekuwa ukitusaidia sana sana kuweza kupata mayai ambayo imekuwa ni matumizi makubwa kwa watu ambao wanauza chips mitaani, lakini pia kwa watu ambao wanahitaji kwa ajili ya kitoweo nyumbani. Lakini pia kuku wetu hawa wanapokuwa wanataga haya mayai, huwa mara nyingi tunapunguza majogoo na tunaacha layers, na huwa mayai haya yanatagwa pasipo kurutubishwa na madume. Kwa hiyo ukihitaji mayai haya yaweze kurutubishwa, basi uhakikishe kwamba kunakuwa kuna majogoo ambayo yatarutubisha yale mayai, na kisha rutubisha basi yale mayai yatakuwa yana kiini cha njano. Lakini usije ukadanganywa kwamba kuku wa mayai layers kama layers wana mayai yenye kiini. Hapana, mayai haya hayawezi kuwa na kiini kwa sababu yanakuwa hayana jogoo. Lakini ukihitaji mayai yenye kiini unaweza kutumia mayai ya kienyeji au mayai ya kuku wa chotara. Lakini uzalishaji wa kuku hawa una ufanisi mkubwa kwenye idadi za mayai, lakini pia wanataga kwa muda mrefu pasipokuwa na shida yoyote. Lakini pia jambo la msingi pia kujua ni kwamba hawa kuku hawalalii haya mayai na wala hawana uwezo wa kulalia. Kwa wao wanataga tu mfululizo pasipo kulalia. Layer starter. Hiki ni chakula ambacho kimeandaliwa kitaalamu kwa ajili kuweza kukidhi mahitaji yote ya muhimu kwa wale vifaranga wako ili waweze kukua vizuri. Na hawa kuku watakula kulingana na idadi yao. Maana yake kwamba vifaranga hawa jinsi wanavyozidi kukua, idadi ya chakula kitakuwa kinaongezeka. Wanapokuwa wadogo wanaweza kula kuanzia gramu 20 mpaka gramu 50 kwa kila kuku. Kwa hiyo utapiga kwa idadi ya vifaranga ulivyokuwa navyo na then utakuwa unawapatia. Lakini hakikisha kwamba kwenye banda lako kuna vyombo vya kutosha vya maji na chakula. Kwa wastani chombo cha kunywea maji kikubwa cha kuku wakishakuwa wakubwa wanakula kuku 40, wanalia kuku 20, lakini kwenye maji wanaweza kunywa chombo kimoja wakanywa kuku 40. Kwa hiyo utakuwa unapiga idadi ya kuku uliokuwa nao na unaongeza idadi ya vyombo kulingana na idadi ya kuku. Pia katika ukuaji wao kuku wanahitaji pia kuwa uangalizi wa hali ya juu, ikiwepo chanjo na matibabu. Chanjo muhimu za kuku, kuna chanjo ya kideri, kuna chanjo ya gumboro, pia kuna chanjo pia ya Marek disease, ambao Marek wanapata wakiwa na siku moja, lakini gumboro unawapa angalau mara tatu katika kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili. Pia kuna chanjo ya kideri ambayo na wenyewe wanaweza kupata mpaka mara tatu. Sambamba na hilo, kuku wa mayai wanaanza kutaga wakiwa na miezi 4.5. Sasa kwa miezi miwili ya mwanzo unawapa layer starter. Baada wakishafikisha miezi miwili mpaka miezi minne na miezi minne unaweza kuwapa chakula kinaitwa grower. Chakula hiki kinakuwa kinawafanya wale kuku waweze kuboreka, kiviungo vya uzazi vinaboreka, lakini pia inasaidia na wao kukua vizuri. Kwa wanapofikisha miezi 4.5 basi wanaanza kutaga.
Watakapoanza kutaga kuku wako, unaanza kuwapa chakula kinaitwa layer mash. Layer mash ni chakula ambacho kinawezesha kuku wako watage kwa wastani, lakini pia wasiwe nenepe sana, kwa sababu wakinenepa sana wanaweza wakashindwa kutaga. Sasa kuna mfugaji anaweza kuamua kununua vyakula hivi kwenye maduka ya kuku ya mifugo ambavyo vimeshaandaliwa kwenye kampuni tofauti tofauti, lakini pia wewe mwenyewe binafsi unaweza ukaandaa chakula chako nyumbani kwa kuzingatia formula. Kwa pia utahitaji formula nzuri ambayo inaweza kaakisi kuku wako mahitaji yote muhimu, unaweza ukatuona. Lakini pia kama utahitaji madawa, chanjo mbalimbali za kuku wako, pia tunaweza tukakupatia kutoka ndani ya Hero Vet Center. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini pia kwa wale wafugaji ambao wanaona kwamba wanahitaji kutembelewa, kushauriwa kuhusu kuku wao, wamefikia hatua fulani, kuna changamoto kadhaa, pia tunatoa huduma hiyo ya kutembelea na kukupa ushauri. Lakini pia tunazo dawa mbalimbali za kutibu magonjwa hayo ambayo yanasumbua kuku wenu. Kwa hiyo unaweza tukawasiliana kupitia namba ambazo zinapita hapo chini, na tunatuma sehemu yoyote ile ndani na nje ya mkoa. Tunazo dawa ambazo ni nzuri na zinafanya kazi vizuri. Pia tunatoa huduma ya maabara, kwa maana tunapima sample kutoka kwenye shamba lako tujue unasumbuliwa na nini. Pia tunaweza tukakushauri utumie dawa gani au ufanyaje ili kukwamua na hilo tatizo.